Moja tunaanza huko Kitui ambapo ni mojawapo ya maeneo kunakotarajiwa kuwa na kivumbi kikali cha ugavana. Je, ni Wiper na Kenya ama mgombea huru atakayeshinda katika uchaguzi huo? Mkuu wa Kiswahili Paul Nabiswa alikuwa Kitui na sasa na tathmini siasa za huko.
Kitui ina takriban zaidi ya wapiga kura 300,000, lakini muhimu kutaja ni kuwa kinyang'anyiro cha ugavana kimeshika kasi. Wagombea wakuu ni David Musila, Charity Kaluki Ngilu na vilevile John Malombe. Je, wananchi watakaowapa ridhaa wanasemaje?
Wote wako salama. Ukiangalia mtu kama Malombe amekuwa kwenye kiti, so mtu kuja kumtoa pia itakuwa ngumu sana, itakuwa ngumu zaidi. Ngilu alikuwa kwenye siasa kitambo, so kuja kuitisha kiti cha ugavana pia itakuwa kitu cha maana, vile wamama wanampenda sana, watu wanampenda sana. Pia kuna kazi ngumu ukiangalia Musila. Musila ako na changamoto nyingi sana, lakini pia ni mgombeaji pia.
Changamoto kama gani?
Changamoto hivi watu ukiangalia kama watu wa Malombe, watu wa Ngilu, umri wake pia ni changamoto kwake, na pia vile amekuwa kwenye kiti cha useneta, watu wengi wasema kwamba wamjui, lakini pia ni mgombeaji, tuwezi sema hivyo kwa sababu kunaweza kuwa na wale watu wanataka kumpigia kura.
Tukienda KMTC mama ndiye ameleta Kitui. Tukienda Teachers College mama ndiye ametuletea. Maji hata punda zimeenda off. Maji tuliwekewa na mama. Wakati ule mama alikuwa katika mradi ya hospitali. Hospitali ndio ziliingia kwa laini. Kwa hivyo mimi nasema mama tosha.
Malombe ameleta maendeleo yenye kuwa huku Kitui. Ngilu na yeye amekuwa kwa siasa for long, so she knows a lot about the development and what strings to pull so that she can make Kitui a better county. And as for Musila, pia yeye tunaweza sema ako na uwezo, so kulingana na vile watauza sera zao, watu wa Kitui itabidi sasa wakuwe makini kumchagua yule kiongozi bora ambaye atawawakilisha na kuwaletea maendeleo.
Hata hivyo, wanasiasa wamekuwa na mchango mkubwa katika suala hilo, wabunge kutoka Kitui wakitangaza kumuunga mkono seneta wa Kitui David Musila wakiongozwa na mbunge Joe Mutambu.
I have not heard anything from Malombe. So my assumption is that Malombe is nowhere. He is just trying to finish his term. But if he wanted to be re-elected, he could have won, worked with the members of parliament. He could have recognized us as elected members and as strong stakeholders of Kitui County. He ignored us in totality. And based on that, we feel that he don't need our support. And simply because he don't need our support, we will show him that we really have a support which can make him win or lose. And by doing so, I'll make sure I'll campaign and in the entire Kitui for the person who has requested me to support him. And that is none other than Musila.
Ni muhimu kutaja kuwa kulikuwa na tofauti kubwa kati ya Musila ambaye alishindwa na Malombe katika uchaguzi wa mchujo wa Wiper kwa zaidi ya kura 10,000 na akaamua kuhama chama hicho na kutangaza kuwa atakuwa mgombea huru.
Leo nimeandika barua kwa chama na nimejiuzulu kama mwanachama na pia kama mwenyekiti wa Wiper Democratic Movement kutoka leo tarehe 26 mwezi wa 4 mwaka wa 17.
Hata hivyo, Malombe ambaye ni msomi na amefanya kazi katika mashirika kadhaa ya kimataifa anadhania kuwa anastahili muhula mwingine.
Ngilu alichaguliwa mwaka wa 1992, tukijumlisha sasa by 2017 those are 25 clear years. Musila pia amekuwa kwa uongozi kwa wakati mrefu. Vile project za maendeleo ambazo wameshafanya kwa miaka 20 na mbele ni ndogo sana zikilinganishwa na zile tumefanya kwa miaka 4, kwa sababu tumefanya miradi 4353. Na ni almost 30 times what they have done in 20 years and what we have done in 4 years.
Ni vyema kutaja kuwa ushindani wa Musila na Malombe ni wa siku nyingi, na Musila amekuwa hivi punde kuvuna kutoka kwa Malombe ambaye amelazimika kumteua mgombea mwenza mwingine kwa jina la Agnes Kambua baada ya naibu wake kuhamia kambi ya Musila.
I want to thank you because of choosing me To be your running mate. I'll never let you down.
One reason or another, Musila alipogundua ya kwamba kiti cha gavana huenda ikawa kina mamlaka mbele ya hiki cha seneta, alianza sasa kumnyemelea my deputy, akitumia ya kwamba huyu hana experience kubwa, hajakuwa siasani. Na sisi tumesema kwa sababu ame elect hiyo njia, tumemrelease kwa moyo mkunjufu, na mimi sasa nitakuwa huru kuchagua mtu mwingine.
Hata hivyo, wote wawili wanakabiliana na kibarua dhidi ya Bi Charity Ngilu ambaye kwa siku nyingi alikuwa akitofautiana na kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka, lakini siku hizi wanapikika chungu kimoja. Ngilu ambaye amekuwa mlezi wa chama cha NARC amesisitiza kuwa yeye ndiye kiongozi bora.
It's up to you now to look at all of us women who are running for office. You know I'm running for office of Governor Kitui. So sasa uwe sawasawa upesi ili uje saidia.
Si hayo tu, aliwahi kuhudumu kama waziri katika serikali tatu mfululizo, ikiwemo ile ya NARC chini ya Mwai Kibaki, ile ya mseto chini ya Mwai Kibaki na Raila Odinga, hali kadhalika ya Rais Uhuru Kenyatta. Ila alitimuliwa kutokana na kashfa iliyotokea katika Wizara ya Ardhi, lakini mahakama ilimuondolea lawama. Kitui ina maeneo bunge manane, lakini Musila ana ushawishi mkubwa katika maeneo ya Mwingi, huku Malombe na Ngilu wakiwa na wafuasi wengi katika maeneo bunge yaliyo karibu na mji wa Kitui. Paul Nabiswa, makala ya Kinyang'anyiro.
Haya mtazamaji, hebu tuangazie taarifa ambayo mimi mwenyewe nimekuwa nikiingojea kwa hamu. Hebu tathmini haya, mama na mwanawe wanaoishi kwenye boma moja wakiwania nafasi moja ya uongozi kwa tiketi ya vyama hasimu vya siasa. Mama ndani ya Jubilee na mwanawe ndani ya NASA. Jeff Kirui ametuandalia taarifa ya kinyang'anyiro hicho cha kipekee.
Ndiyo kitovu cha siasa za Bonde la Ufa, mojawapo ya maeneo bunge yake matano, eneo bunge la Bomet Mashariki likiwagonganisha mama na mwanawe. Kevin Kipngetich Kalya ambaye ni mwanawe marehemu Kipkalya Kones, mwanasiasa aliyetajwa jogoo wa siasa za jamii ya Kipsigis, amejitosa kwa siasa. Pia Beatrice Kones, mamake mzazi, wote wawili wakimezea mate nafasi ya ubunge wa Bomet Mashariki.
Man, the time is right. The time, there can't be any, there can't be a better time than now. And yeah, so this is my time. This is our time. And at the end of the day, I get the seat. She's a winner. She's won as well.
Hata hivyo, Beatrice Kones anadai kuwania kwa Kevin Kalya ni njama za gavana Isaac Ruto kuzua uhasama kwa familia yake.
I was shocked when my son said that he was running on a CCM ticket because we have never been in good relations with Isaac. There is a force behind him. It doesn't mean well for Kevin because to me, I said, let me take it as if it is democracy for him to run.
Kevin Kalya aliibuka mshindi kwa uchaguzi wa mchujo wa chama cha Mashinani kupeperusha bendera katika eneo bunge hilo, kule ambako Beatrice Kones, mamake mzazi, aliibuka mshindi wa tiketi ya chama cha Jubilee.
I'm not worried about Kevin. He has got the blood of politics in him, and it's good for him to practice with a small pond. So, but eventually after my retirement, he will go to the deep end.
I feel it's a high time, and it's overdue actually. I should have been here already, but I'm certain I have what it takes, and I'm also optimistic that yes, I'll get there with time and space and support. I'll be able to get I'll get there, and I'm certain of that.
Hali inayofungua uga wa mmenyano na kuibua hofu ya gundi inayoshikilia familia kuyeyushwa.
We know what party issues are. We know that and parties are based on ideologies, and if you subscribe to one and I subscribe to the other, then but it's fine. We accommodate each other.
Being my firstborn, I don't have any grudge with him because And when during political times, you find people trying to at least make sure that they strain your relation with your family. But I always restrain myself because I can't allow it. I can't allow it. Because the family unit is far much better than politics. So, by God's will, if I win, which I'm almost sure, I'll embrace my son, we'll sit as a family, and will always keep supporting me.
Beatrice Kones alijitosa kwenye uga wa siasa baada ya kifo cha mumewe aliyekuwa waziri wa barabara Kipkalya Kones mwaka 2008. Kipkalya Kones alifariki kwa ajali ya ndege walimokuwemo na aliyekuwa naibu wa waziri wa masuala ya ndani marehemu Lorna Laboso, dadake naibu spika wa bunge la taifa Joyce Laboso. Beatrice Kones akiibuka mshindi kwenye uchaguzi mdogo wa eneo bunge la Bomet.
It was not my term. It was my husband's term. But because of the tragic accident which happened, the people of Bomet gave me that chance to complete his term. So now this one is my term, which I'm requesting the people of Bomet is to give me my full term of 5 years, so at least they can see what I can do for them, because I tried during that short period of 3.5 years.
Azma yake kusalia mamlakani kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2013 japo ilizimwa baada ya kubanduliwa na mbunge wa sasa Bernard Bett.
When she lost the elections in 2013, we decided as a family that, and she decided actually, that she was hanging her boots. The people of Bomet had given her a chance. She was thankful about it, she appreciated it, and she felt that it was time that I got into it, because then is when I was just beginning my career in politics. So I didn't break any news to her. It was a decision that we arrived at unilaterally.
We had sat as a family, me with my 4 children, and we had agreed that if Kevin was willing, he was the right person to run for this seat of Bomet East. But he was reluctant all this time, and then he had promised that he was going to do it, but we gave him about 6 months. He never showed any signs of any interest of running for that seat.
Uhasama unaohusishwa na ushindani ndani ya vyama husika ambavyo wakati mwingine huzua ghasia, kwa mujibu wa Kevin haujawaathiri, akiamua kuchukua mkondo mwingine wa kujipigia debe, ikizingatiwa kuwa mama anampigia debe Rais Uhuru Kenyatta na mwana akimpigia upatu kiongozi wa upinzani Raila Odinga.
I've got a long list to get to my mom. I wouldn't even get there. I wouldn't even get there. And my campaign has not been based on personality. No, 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 no. It's been based on issues that actually affect the people.
I'm happy with my late husband, because he was a great leader to people of Bomet, to the Kipsigis and the Kalenjin at large. So that's why I really make sure that I tread carefully, because I really don't want to say anything about my son, because I know, yes, that blood of his dad, yes, my blood. That's why he calls himself hybrid.
Na licha ya ushindani kati yao, Kipngetich Kones ameidhinisha utendakazi wa mamake akihudumu kama mbunge.
I actually give her a lot of props. I say, my dad did well, my mom did well. I can only do better. That's my benchmark.
Kwa vyovyote vile, jicho tu halipo kwenye kinyang'anyiro hicho kati ya mama na mwanawe katika eneo bunge la Bomet Mashariki, bali pia kiti cha ugavana ambapo ushindani kati ya gavana Isaac Ruto na naibu spika Joyce Laboso ukisalia kati ya chama cha Mashinani na chama cha Jubilee. Jeff Kirui, KTN News.
Sasa hiyo ndio demokrasia. Tuelekee maeneo ya pwani ambapo gavana wa Mombasa Hassan Ali Joho amedaiwa kuwa ana ushawishi mkubwa hata katika kaunti jirani ya Kwale. Joho amekuwa mbioni kuhakikisha kuwa anaifanya ngome hiyo kusalia ya ODM hata baada ya gavana wa kaunti hiyo Salim Mvurya kuhamia Jubilee. Je, katika uchaguzi mkuu Agosti tarehe 8, Joho ataendeleza dhana hiyo?
Kaunti ya Kwale iliyo na takriban wapiga kura 200,000 kati ya wapiga kura wasiopungua milioni 1.2 kwenye pwani ya Kenya imekuwa ikimulikwa na haswa kufuatia hatua ya hivi karibuni ya gavana wa kaunti hiyo Salim Mvurya kuhamia kwenye chama cha Jubilee kutoka ODM.
Wagombezi watatu wanaoegemea upande wa upinzani wakijitokeza kumenyana na gavana huyo. Chirau Ali Mwakwere ambaye amekuwa balozi wa Kenya nchini Tanzania kabla ya kujiuzulu kupitia chama cha Wiper, Issa Chipera kupitia tiketi ya ODM na spika wa bunge la kaunti hiyo Sami Rua kupitia tiketi ya kujitegemea.
Niko tayari kuwahudumia kama ambavyo nimehudumia Kenya na dunia nzima, bila uoga, bila mapendeleo, lakini kuhakikisha kila mmoja maisha yake yanakuwa bora, maisha yetu yawe bora, ajira kwa vijana, ajira kwa vijana.
Mvurya anatarajiwa kutumia rekodi ya maendeleo yake ya miaka 5 iliyopita kujipigia debe. Hata hivyo, mtihani mgumu wa kuuza sera za chama cha Jubilee kwenye ngome inayofahamika kuwa ya upinzani unamkodolea macho.
People of Kwale know that Jubilee hasn't delivered for them. The people of Kwale, despite Kwale County being one of the richest counties in the country, the residents of Kwale County are still poor.
Our people were brainwashed that any party that is being led by a Kikuyu is not a good party. That was the problem. But we've been educating people on the party, the Jubilee Party.
Gavana wa kaunti jirani ya Mombasa ambaye pia ni naibu mwenyekiti wa chama cha ODM Hassan Ali Joho akisemekana kuwa na jicho la pembeni kwenye kinyang'anyiro cha uongozi wa kaunti ya Kwale. Kwenye kilele cha kura ya mchujo uliokamilika siku chache zilizopita wa chama cha ODM, makundi mawili ya kisiasa yakachipuka Kwale. Okoa Kwale iliyohusisha mgombezi wa ugavana Chipera likadaiwa kupinga uwepo wa gavana Joho kwenye kaunti hiyo. Hata hivyo, Rua anayetambulika kuwa mwandani wa Joho Kwale akasimama kidete kwamba Joho hana uhusiano wowote na siasa za kaunti ya Kwale.
Tumekata shauri na tunapambana vilivyo na tumejipanga kisawasawa. Kwa hivyo suala la kuwa ati kutakuwa baada ya mgawanyiko wa vyama vya upinzani pengine Jubilee itapata nafasi, sio Kwale.
Kwenye uchaguzi wa mwaka 2013 ODM ilinyakua viti vya ugavana, seneta, mwakilishi wa kina mama na viti viwili vya ubunge kati ya viti vinne, viwili viliendea Ford Kenya na TNA. Raila Odinga akapata kura 101,000 ikilinganishwa na Rais Uhuru Kenyatta aliyezoa kura 17,000.
Kwa miaka 5 hatujaona lolote lile ambalo limefanyika kwa upande wa Jubilee. Na ndio maana tunasema sisi kwamba Kwale County ni ODM zone.
Kwa kusema ukweli, kimaendeleo chama cha Jubilee imefanya kimiradi, kwa mfano kama upande wa electricity. Sasa ukiangalia street nyingi za Kwale kama hapa Ukunda, mataa imewekwa.
Chama cha Jubilee kinalenga kupata kapu la kura za Kwale. Hata hivyo, upinzani kupitia muungano wa NASA umeapa kufagia viti vyote na hata idadi kubwa ya kura za urais. Cecilia Wakesho, KTN News, makala ya Kinyang'anyiro.
Haya, sasa kwa ile taarifa ambayo Alimanzo alikuwa amekudokezea siku chache zilizopita, ushairi ni sanaa ya kusema mambo ya kawaida kwa njia isiyokuwa ya kawaida kwa madhumuni ya kuelimisha na kuburudisha. Ila katika kaunti ya Lamu wanasiasa wanatumia kunga hiyo ya fasihi kupiga kampeni zao. Mwanahabari Hussein Mohamed alishuhudia wanasiasa wakilumbana huko Lamu.
Leo alasiri, wazazi wote wa Shela tumesimama tayari kwa kila wenye gulamu za Washela, ndugu zetu kutupokea kwa hamu. MC wetu Balo na gavana ni Timamy ana ari gavana wetu.
Jukwaa la siasa, wodi ya Shela, kaunti ya Lamu. Malenga huyu akitumia fursa hii kumsuta mpinzani na kumsifu mgombea wake. Hii ndio njia inayotumiwa katika majukwaa ya siasa hapa Lamu. Si misemo, si mashairi, si mafumbo.
Sasa ni wakati wake Washela, tumeamua waume kwa wanawake twamngojea kwa hamu.
Mbinu zote ni nyenzo muhimu kufikisha ujumbe wa siasa kwa hadhira husika.
Jina lingine wamwitaje? Bwanleni, sio? Anajua hakika, anajua hakika Hana lugha ya kuwatongoza nyinyi, anajua hakika hana lugha ya kuwaambia nyinyi mumpatie kura na nyinyi mumpatie.
Mwaka 2007 alikuja akaoa mke wa jamii zetu kule, akapewa kura zake na akashinda, lakini kwa sababu alikuwa amesimamishwa akauza kiti. Si mnafahamu 07, si mnajua uamuzi wa wananchi wa Lamu ulieleweka. Alihifadhi hiyo mke mpaka 2013, hakupata kura kule, akamtupa. Sasa nasikia ameoa upande wa vitu ni Didi Waridi, anadhani nazo watapata. Kwa hivyo kumaanisha yeye ili apate kura lazima awe kutoka mtaa huo. Hajaoa Shela, mtampa?
Upeo wa siasa za Lamu umezingirwa na masuala tofauti, umiliki wa ardhi ukiwa katikati ya mizozo inayozungumzwa vinywani mwa wadau.
Mpokonya fisi nyama kisha umrudishie nyama agawie watoto wako, eh? Unaweza mrudishie agawie watoto wako? Sasa tulipokonya fisi ardhi, kumpatia uongozi tena ni kumlegeshia ile ardhi tena.
Hii mambo ya ardhi haswa ya Kitau na Manda, kuna huyo aliyoko hapo, manake apita akisema kuwa yeye atahakikisha ardhi haitotolewa mpaka serikali yao iingie. Basi namwambia ole wako.
Sio hayo tu, miradi inayokuja katika kaunti ya Lamu imeonekana kuibua hisia mseto.
Hii, Your Excellency, kuna wakulima 600 pale mradi unakuja kuletwa na wanaolipwa ni watu 11 peke yao. Why?
Kurunzi ikimulikwa katika kinyang'anyiro cha kiti cha ugavana kaunti ya Lamu. Gavana wa sasa Abdalla Issa Timamy anapata ushindani kutoka kwa wagombea tofauti. Yupo aliyekuwa mbunge wa Lamu Magharibi Fahim Twaha. Kadhalika yupo mhandisi Swaleh Imu aliyekuwa mfanyakazi wa shirika la uzalishaji umeme nchini KenGen. Aidha yupo aliyekuwa mwanachama wa bodi ya halmashauri mamlaka ya utozaji ushuru nchini Abdalla Fadhili.
Uongozi ataka na tabu hawezi, huku visiwani hawezi kulala kwa sababu hakuna mashimo ya kuketi, na kututama hawezi. Kwa hivyo natowaambia wao wako watatu. Mimi siku zote huambia Fahimu na Soleimu, maina ya fene na zikiri zao zifene.
Vijana wameonekana kujitosa kwenye ulingo wa siasa za kaunti hii ya Lamu, ishara kuwa upo uamuzi wa kuleta mabadiliko ya uongozi.
Make sure you are defending your people and not your pocket. Hilo lazima tulielewe. Lazima tuhakikishe na sisi pia, na kila mmoja, mtu humuongoza mtu pia kulingamana na nia yake, ama sio? Lau mimi naamini nitakuwa na nia mbaya na watu wangu, abadan, saa 2 asubuhi nina imani nishatolewa kwenye debe kulingamana na zile nia ambazo kwamba mimi nimesimama nazo. Kwa hivyo tafadhalini na tafadhalini, kiongozi wetu, ndugu yetu Bwana Azhari Ali Mbarak ni MCA wetu hapa Shela, amechaguliwa na Washela na yuko katika uongozi kwa muda ule ambao kwamba nyinyi mwawajua, na kwa yale maendeleo ambayo kwamba ameyafanya pale alipofikisha, na sisi tupe nafasi tuyaendeleze.
Kubwa zaidi ni kuwarai wapiga kura kujitokeza Agosti tarehe 8 mwaka huu kushiriki kwenye uchaguzi huo. Hussein Mohamed, KTN News, Lamu.